Ni mradi wa Julius Nyerere Hydropower, mradi unaosubiriwa kwa shauku kubwa na Watanzania. Mradi huu utaleta matumaini ya kuongeza nishati ya umeme kwa kiwango kikubwa kutoka megawati 1602 hadi megawati 3717. Upatikanaji wa umeme wa kutosha hapa nchini itakuwa kichocheo cha kuimarisha sekta ya viwanda na huduma za reli ya kisasa inayotumia umeme ya standard gauge. Kuwa na umeme wa kutosha ni dhahiri kuwa hapa nchini viwanda mama vitaweza kuanzishwa na kuongeza mapato ya kodi inayowezesha serikali kutekeleza miradi ya miundombinu ya barabara, afya, elimu pamoja na huduma za jamii. Mwaka 2020 Benki ya Dunia ilitangaza Tanzania kuwa moja ya nchi katika Afrika kuingia kwenye uchumi wa kati kutokana na tathmini zilizofanyika za uwekezaji wa miradi mbalimbali ya kimaendeleo inayotekelezwa hapa nchini. Kwa zaidi ya miaka 50 iliyopita tangu uhuru wa Tanganyika, Tanzania inashuhudia miradi mbalimbali ya kimkakati inatekelezwa kwa kasi. Tarehe 26 Februari mwaka huu 2021, shirika la umeme nchini TANESCO limeandaa semina maalum ya kikao kazi mjini Morogoro. Semina hiyo ilihusisha watendaji wa shirika na wahariri wa vyombo vya habari hapa nchini. Semina hiyo ya wahariri wa vyombo vya habari ilihusisha kutembelea miradi ya kimkakati inayotekelezwa ili kuwapa fursa wahariri kujionea hatua mbalimbali zinazotekelezwa na serikali ya awamu ya tano kwa lengo la wahariri hao wa vyombo vya habari kuwa mabalozi katika kuelimisha jamii. Semina ya kikao kazi ilifunguliwa na Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani na viongozi washiriki waliongozwa na Mkuu wa Mkoa wa Morogoro, Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Sanaa na Michezo, wataalamu mbalimbali wa shirika na mkurugenzi mtendaji wa TANESCO.
Ndugu zangu, masuala ya nishati katika uchumi wa nchi yoyote ndiyo injini ya ukuaji wa uchumi na ustawi wa jamii, wa wananchi na wa watu duniani kote. Sasa ninyi kuchagua siku ya kuja kupata semina ya kufahamu kwa kina masuala yanayochochea ukuaji wa uchumi na hasa nchini kwetu ambapo tumeamua kujenga uchumi wa viwanda, mmefanya uamuzi mzuri sana. Masuala ya umeme yameanza toka wakati wa ukoloni, toka ukoloni wa Mjerumani. Mwaka 1931 ndio kimsingi shirika la umeme nchini TANESCO lilipoanzishwa. Kwa hiyo ukisikia kuna waya mara pengine umekatika, ujue kuna waya mwingine uliofungwa wakati wa ukoloni. Ukisikia mtandao ni mrefu, ujue mtandao umeanza siku nyingi. Lakini mwaka 1964 ndio tukaanza shughuli za uzalishaji wa umeme kupitia serikali yetu, na mwaka 1968 ndio tukajenga mradi wa kwanza wa kufua umeme wa maji wa Hale wa megawati 21. Mradi wa kuzalisha umeme wa Hale wa megawati 21 ndio wa kwanza kujengwa hapa nchini mwetu kupitia serikali yetu ya Tanzania. Ndio mradi wa kwanza. Nazungumza na wanahabari, ndio maana yake. Na ndio maana nimeamua kudadafua mambo haya myafahamu, na lengo lenu kuja kupata semina pamoja na mambo mengine ni kuwajengea uelewa. Mwaka 1968 ndio mradi wa kwanza wa Hale wa maji ulioko Tanga unaozalisha megawati 21 ulipojengwa rasmi. Ndio mradi wa kwanza. Mradi wa pili uliofuata ni Nyumba ya Mungu wa megawati 8. Mradi wa tatu uliofuata ni mradi wa Kidatu wa mwaka 1975 wa megawati 204. Natoa hii historia kwa sababu kuna mahali ninaelekea. Ndipo tulipozalisha miradi Mtera, na mradi wa mwisho wa maji wa kuzalishwa ni wa Kihansi megawati 180 uliojengwa mwaka 2000. Hiyo ndio miradi tulionayo. Hapo katikati tumejenga pia Pangani Fall, tumejenga Mtera kama nilivyosema, Na hatimaye kumalizia mradi wa Kihansi megawati 180. Hatujawahi kujenga tena mradi. Ndio maana nilikuwa nasema kulikuwa na mahali naelekea. Hatujawahi kujenga tena mradi wa maji toka mwaka 2000 mpaka hivi karibuni tunaelekea sasa hivi karibuni mwaka 2021 22 ndio tunatekeleza mradi mkubwa sana wa kielelezo wa Julius Nyerere utakaokuwa na uwezo wa kuzalisha na kufua umeme jumla ya megawati 2115. Mafanikio mengine ambayo yamefanyika katika kipindi hiki ambacho ni vizuri waandishi wa habari mkajua ni pamoja na usambazaji umeme vijijini. Pamoja, si jambo dogo baadhi ya watu wanavyofikiri. Kati ya mambo makubwa sana ambayo serikali yetu imefanya ni pamoja na kusambaza umeme vijijini kwa asilimia zaidi ya 80 ndani ya muda mfupi. Na hii ni kazi inayosimamiwa na TANESCO nchi nzima. Naomba niwapongeze sana TANESCO kwa kazi waliofanya kwa kazi hii. Na hapa nieleze kidogo tu. Nchi yetu ina vijiji 12,268. Ina vijiji 12,268. Mwaka 2004 tulipoanza kutaka kutekeleza mradi huu wa kusambazaji umeme vijijini, nchi yetu ilikuwa na vijiji vyenye umeme 602. 602 mwaka 2004. Na katika nchi za Afrika nchi 54, sisi tulikuwa wa nchi ya 49 kwa kupeleka umeme vijijini. Na hapa ningependa sana mnifuatilie. Mwaka 2004 kati ya vijiji 12,268 tulikuwa tumepeleka umeme vijijini vijiji 604, ambapo tulikuwa wa 49 kwa nchi za Afrika kwa nafasi ya kupeleka umeme vijijini. Mwaka 2008 tukafikisha vijiji 903 tukiwa wa nchi za Afrika nafasi ya 47. 903. Mwaka 2012 tukapeleka vijiji 1165 tukiwa nchi ya 39 Afrika. Mwaka 2015 tukapeleka vijiji 1885 tukiwa wa nafasi ya 27 Afrika. Mwaka 2016 tukafikisha vijiji 2018 tukiwa wa takriban nafasi ya 24 Afrika. 2016 vijiji 2008. Kutoka mwaka 2016, maana yake kutoka vijiji 2018 mpaka mwaka 2019 tulifikisha vijiji 8,884 tukiwa watu wa nne au tukiwa nchi ya nne kwa nchi za Afrika, tukizidiwa na Afrika Kusini, Nigeria na Misri. Mwaka jana tukafikisha vijiji 9,884 kutoka nafasi ya nne tukashika nafasi ya kwanza kwa nchi za Afrika. Nafasi ya kwanza kwa nchi za Afrika. Mwaka jana Desemba hadi kufikia Januari mwaka huu tumefikisha vijiji 10,263 tuking'ang'ania nafasi ya kwanza Afrika. Na kwa hiyo tumebakiza vijiji 2,005 tu kati ya vijiji 12,268.
Mwenyekiti wa Kamati ya Ulinzi na Usalama, Mheshimiwa Ole Sanare, alisema mkoa wa Morogoro ni mkoa uliojaliwa kuwa na miradi mingi ya uzalishaji kwa kutumia maji, ikiwemo mradi mkubwa wa Julius Nyerere utakaozalisha umeme kwa bei nafuu. Zaidi ya megawati 2000 zitazalishwa.
Ili wananchi wapate exactly linachoendelea, lazima watarget watu kama hawa, waandishi wa habari, lakini na wahariri, na wajue Lakini nifurahi sana kwamba kwa kweli mmeamua kuja Morogoro. Morogoro ni strategic region. Tuna lion share katika miradi mbalimbali ya umeme ambao unazalishwa katika nchi yetu. Kwa sasa hivi hapa Kidatu ipo Morogoro na inazalisha megawatt 200 ambazo tayari zinatumika. Lakini Kihansi iko vile vile Morogoro inazalisha megawatt 160. Lakini tunao mradi mkubwa sana umeme ambao uko hapa kwetu ambao unatarajiwa kuzalisha megawatt 2115 na tunatarajia kwamba itakamilika tarehe 15 mwezi wa 6 2022. Tukipata hasa megawatt hizo, tutafanya mkoa wa Morogoro kuzalisha zaidi ya megawatt 2475. Itakuwa ni nusu ya umeme unaozalishwa na kutumiwa nchini Tanzania unatoka Morogoro. Na sisi watu wa Morogoro tutaanza kutamba kidogo na kusema tutalight Afrika nzima kuanzia nchi za jirani mpaka Ethiopia, we are lighting from Morogoro. Sasa hii ni heshima kubwa tuliyopata watu wa Morogoro. Na ndio sababu kama serikali tunapambana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha vyanzo vyote vya maji inayepeleka huko kwenye bwawa la Nyerere ambayo tunatarajia kuwa na megawatt 2115 vinalindwa kwa nguvu zetu zote. Mradi ule utakuwa si tu kwa manufaa ya Morogoro, lakini si tu kwa manufaa ya nchi, lakini kwa nchi zote zinazozunguka wataweza na wao wakapata umeme kupitia nchi yetu ya Tanzania.
Mtendaji mkuu wa shirika la umeme nchini, Dr. Tito Mwinuka, alifafanua mikakati na mipango iliyopo ya uwekezaji katika kuzalisha nishati ya umeme hapa nchini.
TANESCO ni shirika la umma lenye jukumu kubwa la kuleta mabadiliko ya jamii katika jamii za Watanzania mijini na vijijini kwa kuwapatia nishati ya umeme ya uhakika na kwa bei nafuu. Katika kufanikisha hilo, shirika limekuwa likitekeleza miradi mbalimbali ya kimkakati itakayosaidia kuimarisha upatikanaji wa umeme wa uhakika na ustawi endelevu wa uchumi wa nchi yetu. Katika uzalishaji umeme, serikali kupitia TANESCO inatekeleza mradi mkubwa wa kufua umeme wa maji wa megawati 2115 wa Julius Nyerere utakaogharimu kiasi cha shilingi trilioni 6.5 fedha za Watanzania. Pia tuna miradi kama vile Rusumo ya megawati 87 ambapo hadi sasa utekelezaji wake umefikia asilimia 76.8 na utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 263. Hata hivyo, serikali kupitia TANESCO inatarajia kutekeleza miradi mingine mikubwa kama vile Ruhuji megawati 358, Rumakali megawati 222, Mtwara megawati 300, Somanga Fungu megawati 300, Kakono megawati 87 na Malagarasi megawati 45. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia utekelezaji huu wa miradi hii ya uzalishaji umeme inategemea hadi kufikia mwaka 2025 TANESCO itakuwa na uwezo wa kuzalisha megawati takriban 5000. Hii itasaidia nchi kuwa na umeme wa kujitosheleza na utakaochochea ukuaji wa uchumi na kuuza ziada itakayobakia nchi za nje. Pia shirika linatekeleza miradi mbalimbali ya kusafirisha umeme nchini ikiwa kama vile ni mradi wa kilovolt 400 Kenya Tanzania Interconnector, kilovolt 400 Tanzania Zambia Interconnector na kilovolt 400 kutoka kule Julius Nyerere hadi pale Chalinze na vile vile kilovolt 400 kutoka Kigoma hadi Nyakanazi. Miradi hiyo yote itasaidia kusafirisha na kuimarisha hali ya umeme katika gridi ya taifa nchini pamoja na kuwezesha biashara ya kuuzia umeme baina ya nchi majirani. Pia shirika linatekeleza miradi mbalimbali ya kusambaza umeme katika mikoa, vijiji na miji mbalimbali. Ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme utakaotumika katika treni ya mwendokasi yani SGR awamu ya kwanza nao umekamilika kwa asilimia 100. Wawali pia wakiwa njiani kutoka Dar es Salaam wametembelea na kujionea miundombinu ya umeme utakaoendesha treni hiyo ya mwendokasi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sasa uwezo wa TANESCO ni kuzalisha megawati za umeme 1602 wakati mahitaji halisi ya wateja ni megawati 1180.53. Kwa hiyo ni wazi kwamba umeme upo wa kutosha na wananchi na wawekezaji wanatakiwa kuchangamkia fursa hii katika kuanzisha na kuendeleza shughuli mbalimbali za uzalishaji wa mali. Takriban kwa sasa asilimia 87 ya Tanzania wameweza kufikiwa na huduma ya umeme.
Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Hassan Abbasi amewakumbusha wahariri wa vyombo vya habari kuzingatia weledi na maadili ya uandishi wa habari.
Waandishi wa habari jamani, sisi wengine tumepigania sana, ni taaluma na tuwe na wivu nayo.
Bado kuna makanjanja, bado kuna watu wanakwenda kutishia watu, kutafuta stori kwa kuforce na kutisha viongozi. Napata malalamiko. Hatupaswi kujenga uandishi wa namna hiyo. Uandishi huo sio huu tunaosema hapa tutautetea kikatiba, sheria na nini. Hapana. Huyo mwandishi kanjanja, mimi naomba muanze nyinyi wenyewe kuwakataa huko, sawa? Halafu tuiheshimishe hii taaluma. Wako watu wanawachafua, tuwe na wivu na taaluma yetu. Tuna wajibu ule mkubwa kabisa wa kwanza, tunaitwa watchdog. Naomba muendelee kuutekeleza. Kwenye dhana ya watchdog, wanahabari mnatakiwa mtuangalie sisi jamii tunapokwenda. Na ukisema dhana ya watchdog, maana yake ndio inakuja dhana ya mhimili wa nne, kwamba ninyi mko juu hata ya serikali, bunge, mahakama. Mtuangalie jamii tunavyokwenda. Kwa hiyo pale ambapo kuna changamoto, hata juzi Mheshimiwa Rais amesisitiza, unajua kuna watu mtu kakaa tu Uingereza huko au yuko wapi Tanzania bana, huwezi kukosoa. Kila siku tunasoma habari za kukosoa. Kukosoa maana yake nini? Kama kuna mradi wa maji mtu amekula hela, tuambie. Mheshimiwa Rais hajawahi kusifu gazeti moja hapa nchini. Kuna watu waliandika very good investigative story ya kuonyesha watu wanavyoiba mafuta sehemu moja, hatua zinachukuliwa hazichukuliwi. Kwa hiyo kwenye watchdog role wengi wanakosea, wanaona kazi ya wanahabari ni kukosoa, kutukana, kejeli. Hapana, mwanahabari ni mtu ambaye anaimulika jamii, anapoona kuna jambo jema analionyesha, anapoona kuna changamoto anazionesha, na kwa staha. Hii ndio lugha aliyoitumia Mheshimiwa Rais. Tuambie umekuta nyaya za umeme zimekatika, tuambie kuna watu wanaiba umeme. Hizo ndio vitu tunavitaka, lakini uandishi wa kizandiki ndio shida kubwa, shida kubwa sana. Mwandishi anachomoka anakuambia mradi wa umeme umesimama, hajai kufika Rufiji, hajui Kofa Dam, hajui Sado Dam. Huko ndo tunakataa. Kwa hiyo nawaomba mtimize wajibu wenu. Ninyi ni watchdog. Mnapoona kuna changamoto katika utekelezaji wa miradi ya serikali tuambieni. Mnapoona kuna watu wanakwamisha miradi ya serikali tuambieni.
Kabla ya kufunga semina hiyo, Dr. Abasi amelipongeza shirika la umeme nchini TANESCO kwa kuhabarisha umma. Katibu mkuu amewataka maafisa habari wa taasisi zote za serikali kutoa taarifa kwa umma ili wananchi wapate kuelewa miradi mbalimbali inayotekelezwa na serikali.
Kila taasisi ya umma, iwe wizara iwe nini, ina wataalamu wa habari. Kwa hiyo kuanzia leo taasisi zote za umma warudi kwenye communication strategies zao. Wengine wana communication strategies ziko kwenye makabati, hawajawahi hata siku moja kuangalia tulipanga nini kwenye eneo la habari. Warudi kwa kila taasisi kwa namna zake ianze kutoa habari kwa namna tofauti tofauti, kupeleka watu kwenye miradi, waende kwenye vipindi vya radio, TV au mahojiano mengine, watengeneze publicity campaign. Tunataka kuona watu wanalipuka kutoa habari. TANESCO wako very effective kwenye hilo, lakini wana vipindi kwenye ma TV, wana manini. Huu mradi tumepeleka waandishi wengi sana, viongozi wamekwenda, tumekwenda nao. Mimi naomba muendelee hivyo hivyo, Mwenyezi Mungu atawazidishia.
Baada ya semina hiyo ya wahariri wa vyombo vya habari, walipatiwa maelezo ya utendaji kazi kutoka kwa mhandisi Luteganya Kamugenya.
Nafanya kazi saa 24 chini ya usimamizi wa wetu sisi TECU, lakini TANESCO employer naye akiwa na uangalizi wake, na hawa wengine wanaangaliana kama contractor na subcontractor. Kwa hiyo tunafanya kazi saa 24. Tunasimamia huu mradi sisi wenyewe, na kwamba huu mradi utakapokuwa kwenye operation maisha yatabadilika katika Tanzania. Kama ni viwanda vitapata umeme, kama ni watu wanataka kufanya SIDO nini au entrepreneurs, umeme ambao ni wa bei nzuri wataupata na watafanya kazi. Kwa hiyo hii ita stimulate sekta zote za economy katika nchi yetu. Kwa hiyo lazima wajivunie huu mradi na watu support kama walivyokuja hivi, imetupa support, ni support ya aina yake kuja nyinyi hapa. Kwa hiyo tunaendelea kuomba tu wanaweza kuja waje, tuendelee kutiwa moyo na kuweza kusimamia kazi mpaka tupate mafanikio.
Kwa kweli huu ugeni uliokuja tunaamini utakuwa una manufaa sana kwa taifa, kwa maana ya wananchi watapata habari za usahihi zaidi kuhusu huu mradi wa kufua umeme wa Julius Nyerere hapa Rufiji. Kwa hiyo tunashukuru uongozi wetu wa shirika kwa kuwaalika na kuwadhamini kwa ajili ya kuja kuchukua habari na maendeleo ya mradi jinsi unavyoendelea. Kwa hiyo tunaamini watafikisha habari sahihi Kwa wananchi wa Tanzania.
Katika ziara ya kutembelea mradi wa Julius Nyerere, wahariri wa vyombo vya habari wameonyeshwa kuridhishwa na uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali ya awamu ya tano.
Ambacho nimejifunza kwenye hii ziara ni kwamba Watanzania tunaweza. Huu mradi ni mkubwa sana na tumeangalia, tunaona karibu watendaji wengi ni wazawa, kitu ambacho kinatia moyo. Lakini pia kama ambavyo tumeambiwa gharama ya mradi ni kubwa. Kwa hiyo ina maana kama tunatumia fedha zetu za ndani kujenga mradi mkubwa kama huu, maana yake ni kwamba Tanzania inaweza. Kwa hiyo naweza kusema mimi kama mwanahabari nimejifunza sana, na pia inanipa picha kubwa namna ambavyo naandika na kuripoti kuhusu mradi. Kwa hiyo imenisaidia na nafikiri itaendelea kunisaidia namna nzuri ya kuandika kuhusu mradi.
Tumepata fursa ya kuzunguka, tumejionea wenyewe hatua zilizopigwa, tumeona mambo mengi ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tano imefanya katika kuhakikisha kwamba inaisukuma Tanzania katika uchumi wa kati. Sasa huu ni mradi mmoja wapo mkubwa sana ambao una gharama ya karibu trilioni 6.5. Trilioni 6.5 si mchezo. Kwa hiyo Tanzania tunajivunia na sisi tunaweza. Lakini cha kufurahisha zaidi ni kazi kubwa ambayo imefanywa. Kazi ni kubwa, tumejionea mitambo mikubwa ikifanya kazi chini ya usimamizi wa Watanzania wenyewe. Hata sisi wenyewe tunajisikia proud kuona jinsi ambavyo tunapiga hatua. Kwa kweli kwa staili hii tunakwenda mbali, tutafika Watanzania.
Sasa mimi kama mwandishi na pia ambaye ni gatekeeper ndani ya chumba cha habari, mhariri, nimepata hii nafasi ya kuweza sasa kudadavua vizuri huu mradi. Kwa hiyo hata kama nikipata story kutoka kwa mwandishi, nitaweza kuisoma vizuri na kuweza kutoa habari ambayo inaeleweka kwa wananchi. Nchi inakwenda kuwa na maendeleo makubwa zaidi. Kwa hiyo tutarajie mradi huu utakapokamilika mwakani Juni, basi Tanzania itakuwa na umeme wa kutosha na watu watawekeza, kwa hiyo maendeleo yatapatikana.
Nashukuru sana kupata nafasi ya kutembelea mradi huu wa Julius Nyerere Hydropower Project. Najivunia kuwa Mtanzania kusema ukweli, kwa sababu vitu vinavyofanyika hapa ni vitu vikubwa sana kwa manufaa ya nchi, na nimeambiwa kwamba ni plan iliyokuwepo kwa miaka mingi sana, lakini hatimaye tumeanza kutekeleza. Ni jambo moja kubwa sana ambalo linafanyika hapa kwa manufaa ya Tanzania, kwa maana ya kwamba umeme tunakwenda kuupata, na umeme wa maji gharama yake ni ndogo sana kwa maana ya unit itakapokuja kuuzwa kwa wateja ni kitu kikubwa. Jukumu langu kama mtu wa habari ni kuwafanya Watanzania wajue kuhusiana na mradi huu.
Umuhimu wa kushirikisha wahariri wa vyombo vya habari unaelezewa na meneja uhusiano wa shirika la umeme nchini TANESCO, Johari Kachwamba.
Ziara hii ya wahariri tulianza na semina ya siku mbili pale mkoani Morogoro kuwaelimisha masuala mbalimbali ya jitihada za TANESCO zinazofanywa kwa ajili ya kuwaletea wananchi maendeleo. Tumewawasilishia kuhusu miradi yetu ya uzalishaji, miradi ya usafirishaji, miradi ya usambazaji mpaka kufikia huduma kwa wateja. Kwetu sisi ilikuwa ni muhimu sana kuwaalika wahariri kwa kuwa ni nadra sana kwao kupata fursa ya kufika maeneo haya ambayo taarifa zipo. Mara nyingi waandishi wanaandika, wanapeleka kwenye vyumba vya habari na wao wanahariri na kupeleka kwa wananchi. Kwa hiyo wanapopata fursa ya kuja kwenye maeneo kama haya, mradi kama huu wa Julius Nyerere, wanaweza kujionea kwa macho kwa kiasi gani mradi huu ni mkubwa na unalenga kuleta mabadiliko kwa Watanzania. Anapopata picha halisi kwake ni rahisi kuitafsiri picha hii kwa kalamu yake au wakati anahariri kuweza kumpelekea Mtanzania picha halisi kwamba ni kiasi gani serikali imewekeza kwenye miradi mikubwa kama hii, lakini malengo yake ni nini, kwa maana mwananchi atanufaika vipi, kodi yake inatumika vipi kwa ufasaha kwa ajili ya maendeleo ambayo ni endelevu. Kwa hiyo kwetu imekuwa ni muhimu sana na tunaamini wahariri watakuwa ni mabalozi wazuri sana wa miradi ya serikali ikiwemo miradi ya TANESCO.
Usikose kutazama kipindi cha TANESCO na Maendeleo kila siku Jumanne hapa TBC1. TANESCO tunayangaza maisha yako.